Huyu Mheshimiwa Rais ambaye mahakama imemuidhinisha kama ndio mshindi, kama ndio nani mshindi, ndio maamuzi ya mahakama.
Hayo ni maamuzi ya mahakama.
Hayo ni maamuzi ya mahakama. Maamuzi ya wananchi, mshindi ni nani? Ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ndio nani? Ndio mshindi. Umepata vizuri? Na hata mahakamani mshindi alikuwa ni nani? Ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama ulivyofuatilia live toka mwanzo wa kesi mpaka asilimia ya mwisho, ni Odinga alikuwa ndio mshindi. Walivyoondoka tarehe 5 wakarudi, wakaja na majibu yao mengine. Pamoja na yote, hii ni sababu ya nini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hana kibali cha kutawala. Na kwa sababu hiyo ni muombe sasa Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya Mheshimiwa William Ruto, kama jinsi alivyopiga magoti kanisa likamwombea Kenya na akapata kibali kwenye mioyo ya watumishi wa Mungu Kenya, na watumishi wa Mungu wakaombea amani, wakaombea utulivu kwenye utawala wake, asiwatenge wanachama wa Azimio
Ruto huyo sasa, wa Odinga sasa,
wa Odinga, asiwatenge, awape kazi, awape nafasi ili serikali yake iwe ni serikali yenye nguvu. Lakini asipofanya hivyo, akiangalia huyu mtu chama fulani anawatenga, hatomaliza muda wake wa kuongoza Kenya. Ataongoza tu muungo mmoja ambaye hatomaliza.
Huu ni unabii ambao umeona huo.
Mimi nazungumza kitu ambacho Mungu amenifunulia. William Ruto ni mtumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu walivyoona wamempigia magoti, wamemwombea. Umeelewa vizuri? Kanisa limelia kwa ajili yake na kweli amepita. Mungu akabadilisha maamuzi kwenye akili za majaji na kwa ajili ya wananchi kadhaa wakakubaliana na majaji. Na ndio maana akathibitishwa na tarehe 13 ndio anaapishwa. Kwa kuwa anaapishwa kwenye utendaji wake, asione kwamba ni maadui wanachama wa Azimio. Wale ni wa Tanzania, wale bado ni wa Kenya. Wale ni wa Kenya kabisa. Wana mamlaka yote na wana nguvu yote ya kufanya kazi ndani ya nchi yake. Lakini kama asipofanya hivyo, hawezi akaumaliza utawala wake, ule muhula wake hawezi akaumaliza.
Machafuko huenda yakatokea.
Machafuko yanaweza katokea. Akumbuke kwenye uchaguzi Mungu amewatetea, kanisa limeomba la Kenya, kuna amani, kuna utulivu. Na kanisa limemwombea, na alipotangazwa, alivyothibitishwa na mahakama kushinda, kanisa limemshukuru Mungu Kenya. Sasa yeye asije akabadili mawazo, kwa kuwa amekuwa rais na ndio kiongozi wa majeshi, akabadilisha utaratibu, akaweka mambo mengine ya kuwafanya wapinzani wake kwa maadui ndani ya taifa.
Kwa hiyo si wote mabawa yale.
Yaani asiote mabawa. Siwezi kuongea maneno magumu kwa maana huyu ni masihi wa Bwana. Ruto ni nani? Ni nani? Ni masihi wa Bwana. Siwezi kuzungumza maneno magumu kwake sababu ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini ushauri wangu kulingana na unabii au na ufunuo wangu ni kweli Wakenya wameshasadiki, ijapokuwa hapa naona bado kuna maumivu kwenye mioyo ya baadhi ya Wakenya. Naona kuna simanzi, naona kuna huzuni, lakini simanzi zile na huzuni ile anaweza akaiondoa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwapenda. Neno la Mungu limeandikwa hivi, upendo husitiri wingi wa dhambi. Na sasa kwenye majukwaa akisimama asizungumze mambo yoyote kwa habari ya wapinzani au kusema vibaya. Nashukuru sana nilimsikia Mheshimiwa Ruto alisema kwamba hivi, alisema hivi, yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Maana ni kwamba awaunganishe Wakenya wote, aunganishe vyama vyote, aunganishe makabila yote, pasiwepo kwamba huyu si ni Azimio. Hilo aliondoe. Kenya haina chama. Kenya haina dini. Kenya ina uhuru wa mawazo kama watu wengine. Kwa hiyo uchaguzi ule iwe ni kama ni mawazo ya watu wengine. Lakini ajue hivi, mshindi wa kula alikuwa ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Kuna watu ambao bado wanaendelea kukukosoa ama kukupinga Nabii Komando Mashimo kwamba unaingilia mambo yasiyokuhusu. Kenya na wewe huko Tanzania kuna uhusiano gani ya wewe kuzungumza unabii wako kuhusu mambo ya Kenya, rais wa Kenya, kuna uhusiano gani? Natakiwa haya mambo wazungumze manabii wa kule kule Kenya ndo walivalie njuga swala hili.
Kenya hakuna nabii. Kenya hamna nabii. Kenya haina nabii. Kenya ina watumishi wa Mungu, ina maaskofu, ina wachungaji, ina mitume. Ndani ya Kenya hakuna nabii. Nchi ya Kenya haina nabii.
Wewe Mashimo umeamua kusimama nabii kuweka wazi mambo haya.
Na mimi ni mchungaji wa taifa, mchungaji mdogo, mchungaji wa taifa,
Nabii mdogo.
Na unapingwa kweli kweli, lakini mzee umekomaa tu.
Siwezi nikaukana unabii wangu. Ni kweli
Nilitabiri Raila Odinga ni mshindi, na kweli ni mshindi. Ila sasa Mheshimiwa Raila Odinga akatubu ile ziaka aliyomzaki Ruto, na kila siku maombi ya nini? Maombi, maombi, maombi. Si ukaombe na bibi yako nyumbani. Hiyo kauli ni ziaka. Hiyo akatubu.
Atafuta watumishi wa Mungu
Atubu. Mheshimiwa William Ruto, rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, na yeye namuomba sana kinywa chake kisilete maneno ya ukakasi kwa kuwatenga wapinzani. Umeelewa? Akifanya tu hivyo, umeelewa, Mungu atamnyang'anya kile kiti.
Ruto huyo.
Yeah.
Sawa. Huu utawala wa Ruto unaweza ukawa ni wa aina gani kwa watu wa Kenya?
Utawala wa Ruto ni utawala wa asali, ni utawala wa maziwa, ni utawala wa kila mtu kula matunda yake.
Umeelewa?
Utawala wa Ruto hivyo. Lakini kama Mheshimiwa Ruto atabadilisha mawazo yake, akaona wapinzani hawafai, utawala ule utakuwa ni utawala wa pilipili na mbigili. Ya, pilipili na mbigili. Kwa lazima upendo utangulie. Asiangalie makosa wala sofa yaliyotokea huko nyuma. Kama alivyosema kwamba tugange nini yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Na maana kwamba unafuta makosa yote yaliyotokea. Kwa kufanya hivyo, Mungu atamkumbatia na Mungu atamtetea, na uchumi wa Kenya unaenda kubadilika ndani ya siku 60 baada ya kuapishwa.
Hivi ni kweli kwamba Nabii Mashimo kuna watu hapo nyuma yako wanakutuma kuzungumza mambo haya? Ni siasa hizi.
Mimi sio mwanasiasa. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sina watu nyuma yangu. Mimi na Kristo ndani yangu. Sina rafiki, rafiki yangu ni Yesu. Sina mtu anayenituma mimi. Ndio maana nimesema habari ya Odinga, nimesema habari ya nani, ya Mheshimiwa Ruto. Maana Mungu amenituma, hayo yote nimeyaona. Yes.
Bwana Nabii Mashimo, mimi nashukuru sana bwana. Bila shaka ujumbe mzito umefika. Ruto anaweza kasikia na kaona haya mambo ambayo amezungumza kwenye PTV Tanzania.
Amina, Mungu ambariki sana.
Asante sana.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira.
Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.